Ikiwa ni kipindi cha dondoo za usajili, na hapa nakusogezea taarifa kutokea pale katika klabu ya Dar es Salaam Young African baada ya kuhusishwa na Stephane Aziz Ki. Safari hii Yanga wanahusishwa na Mvenezuela huyu anaitwa Guillermo Marini Pino ambaye anahusishwa kujiunga na klabu ya Young African, ambapo klabu ya Young African Sports Club ipo kwenye hatua za mwisho kukamilisha usajili wa mchezaji raia wa Venezuela Guillermo Marini Pino. Mchezaji huyo ana umri wa miaka 24, anatarajiwa kuwasili Tanzania siku chache kwa ajili ya kukamilisha taratibu zote za kujiunga na mabingwa hao wa muda wote wa ligi kuu nchini humo. Mchezaji huyu ambaye anahusishwa na kutua Young African. Sasa uwezo wake akiwa uwanjani mchezaji huyu, lakini pia wasifu wake mchezaji huyu, ngoja nikutajie wasifu wake na ili mwenyewe uweze kuona hapo ni mchezaji wa namna gani, lakini pia unaweza uka comment hapo na nikasoma comment yako hapo kile ambacho wewe unakitazama. Na mchezaji huyu bwana, jina lake kamili ni Guillermo Lon Marini Pino kutokea pale Venezuela. Ana uraia pia wa Colombia. Mahali alipozaliwa Puerto La Cruz nchini Venezuela. Amezaliwa tarehe 14 mwezi wa 6 2001 na mpaka hivi sasa ana miaka 25. Nafasi yake ni winga wa kulia, lakini pia ni mshambuliaji, attacking midfielder, anaweza akacheza maana yake hapo namba 10. Amecheza klabu ya Antonio Ngui FC tangu tarehe 8 mwezi wa 7 2023. Kwa hiyo jamaa yeye si Mchile wala si Mhispania, bali ni raia wa Venezuela. Sasa umahiri wake akiwa uwanjani mpaka hivi sasa, Guillermo Marini Pino msimu huu 2026 katika klabu yake amecheza mechi 13 na amefunga magoli 3, lakini pia akiasisti mabao 2, kadi za njano amepata 2, lakini hajapata kadi nyekundu hata moja mchezaji huyo. Lakini pia akiwa amecheza dakika 640, amecheza mechi 9 za kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha klabu yake hiyo ambayo anaitumikia. Magoli yake msimu huu amefunga magoli 3, ambako katika amefunga goli la kwanza amefunga mwezi Machi tarehe 1 2026, na goli la pili akafunga tarehe 12 mwezi Aprili 2026, huku goli la tatu akifunga tarehe 25 Aprili 2026. Fomu yake kwa ujumla msimu huu ni 6.6, lakini msimu uliopita 2025 alikuwa na magoli 3, assist 2 katika mechi 31. Anacheza kama winga, lakini pia anacheza kama na kiungo namba 10 mchezaji huyu. Sasa huyu jamaa bwana kutokea pale nchini Venezuela ni winga wa kulia asili, lakini anaweza kucheza pia kama namba 10 nyuma ya mshambuliaji. Lakini tabia zake akiwa uwanjani, ana vitabia tabia vyake akiwa uwanjani. Mguu anaotumia ni mguu wa kulia, anapenda kupenya upande wa kulia na kuvuka beki ili kuweza kutoa cross na kuweza kuipatia timu yake ushindi. Lakini kasi na dribbling hapa kwenye kukokota mpira, mchezaji ni mwepesi na anapenda kukimbia na kumpita beki V1 V1. Ni mzuri sana kwenye V1 V1. Dribbling success rate yake iko asilimia 33 mpaka asilimia 50 kwa mwezi, yani uwezo wake ndani ya mwezi anafikisha hizo asilimia 33 mpaka asilimia 50. Mtazamaji wa Kalunduka Online TV, na kuletea hapa mchezaji huyu kutokea pale nchini Venezuela ambaye anahusishwa na kujiunga na klabu ya Young African. Lakini uvukaji, anapenda kuvuka mipira kutoka line ya pembeni. Katika mwezi mmoja alikuwa na cross 15 kwenye box, yani aliweza kupiga katika mwezi mmoja amepiga cross 15 mchezaji huyu. Lakini pia ushirikiano wake akiwa uwanjani, lakini pia kwenye klabu yake si binafsi, lakini pia ana assist 2 msimu huu ikiwa ni rate ya 1.73 mwezi Januari, maana anapenda kumtafuta Mwenzake ili kuona kwamba anatoa ushirikiano zaidi kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo ya ushindi. Lakini ana utulivu mbele ya goli baada ya kufunga magoli matatu katika msimu huu na kuisaidia timu yake kuweza kufanya vizuri. Lakini pia ana nguvu na udhaifu wake. Kasi ya V1V kuvuka kucheza katikati ya mistari na anafanya kazi kwa timu. Lakini pia wakati mwingine anapoteza mipira akijaribu dribbling kupita kiasi, dribbling imeshuka hadi 0% baadhi ya miezi. Kwa hiyo pamoja na uzuri wake, lakini pia ana mapungufu yake akiwa uwanjani kwenye swala zima la ku dribble, la kukokota mipira, kwa sababu anapenda sana kukokota mpira. Kwa hiyo hiyo ndo weakness yake. Kuna muda na dribbling yake inakuwa inashuka kwa sababu anaweza kumblock na kuweza kumnyang'anya mipira. Mchezaji huyu ambaye anahusishwa kwa kiasi kikubwa sana kujiunga na Young Africans ni raia wa Venezuela, lakini pia ni winga wa kisasa, ana spidi, ana technique, vision, si mshambuliaji wa target man, bali anayependa kuchukua mipira, kuvunja mistari, yani kuvunja backline na kuweza kuingia na kuweza kuweka mpira kimiani ama kutengeneza assist kwa kina Allan Okello, lakini pia kwa kina Prince Mpumelelo Dube endapo atasaini ndani ya klabu ya Young African. Lakini pia mchezaji huyu ana kufanana na Yeremy Pino wa Villarreal. Wanamfananisha sana Yeremy Pino wa Villarreal kwa staili, lakini bado anajenga jina lake pale nchini Venezuela. Lakini pia mchezaji huyu bwana ni miongoni mwa wachezaji wale watundu watundu, lakini sifa yake kubwa, si mchezaji ambaye anapenda vurugu, si mchezaji mwenye heka heka akiwa uwanjani, lakini si mchezaji ambaye anapenda kujichukulia maamuzi yeye mwenyewe, bali ni mchezaji ambaye anacheza kitimu zaidi, ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kushirikiana na wachezaji wenzie kwa ajili ya kutengeneza matokeo kwa klabu yake. Endapo Yanga watafanikisha dili hili, basi anaweza labda akawa winga ambaye akaisaidia Yanga African katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Ndio kiu kubwa ya kikosi cha Young African. Usisahau hapo kusubscribe na kucomment hapo kwa ajili ya taarifa mbalimbali za usajili, lakini pia nitakuwa na kuchambulia wachezaji hao ambao wanahusishwa na vilabu mbalimbali hapa nchini Tanzania. Mimi ni Geoffrey Kalunduka kutoka hapa Kalunduka Online TV, rais wa Wanyakyusa TZ Tanzania. Bye bye.